Kwa majina naitwa ndugu Anthony Steven. Nipo hapa kumwakilisha afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli, na sisi kama kampuni ya huduma za meli tunajishughulisha na usafirishaji wa abiria na mizigo. Tupo katika maonyesho haya, lengo kubwa ni kuwaeleza walioleta bidhaa zao kwamba sisi ni wadau wakubwa wa kusafirisha bidhaa zao kutoka katika maeneo waliozalisha bidhaa zao kwenda kwenye sehemu ambazo kuna masoko. Tunafanya kazi kwenye maziwa makubwa matatu, kana kwamba Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa. Tuna meli zinazo operate au zinazofanya kazi katika maeneo hayo yote. Kampuni ya huduma za meli malengo yake ni makubwa. Kwa baada ya hizi meli mbili kukarabatiwa, kwa maana ya New Victoria hapa kazi tu na New Butiama hapa kazi tu, tuna ujenzi wa meli nyingine inaitwa MV Mwanza hapa kazi tu, nayo ipo kwenye hatua nzuri, inaendelea kujengwa. Lakini vile vile tuna malengo ya kujikita zaidi au kujipambanua zaidi mpaka kwenye bahari. Huko napo tunatarajia tutafanya ujenzi wa meli ya mizigo ambao tutakuwa tuna operate kwenye visiwa vya karibu, Komoro, Shelisheli. Kwa hiyo hayo ndo malengo ambayo tunayo. Kampuni ya huduma za meli ina mchango mkubwa. Baada ya meli hizi kukarabatiwa na serikali, kwa mfano meli moja tu ukiweza kuangalia ina uwezo wa kuajiri watu watendaji wale wa kwenye meli ni idadi kubwa tofauti na chombo kingine cha usafirishaji. Kwa mfano meli ya New Victoria hapa kazi tu, ukiangalia kwa wastani ina watendaji wa pale ndani kama watu 21. Kwa hiyo ukiangalia kwa pato moja la kila yule mtu aliyeajiriwa pale ni kipato, lakini achilia mbali na hiyo, kuna wale wafanya biashara. Mtu mmoja mmoja anafanya biashara yake na anaweza kupata pesa na kuchangia pato la taifa. Achilia mbali uchumi mwingine tunajikuta ni kwa wale vibarua wanaofanya kazi ndani ya bandari, kwa maana ya porters, nao wanachangia au wanapata manufaa baada ya hizi meli kufufuliwa. Kwa hiyo ukiona kuna multiplier effect hapo.
Serikali imewekeza kwa takribani shilingi bilioni 153, imekupeni kama Marine Services kufufua na kutengeneza meli nyingine mpya katika Ziwa Victoria. Tangu kuanza kwa meli ya New Victoria hapa kazi tu na Butiama ambazo zilikuwa ndani ya mpango ule, nini trend ya biashara hadi sasa?
Biashara nasema ni nzuri kana kwamba hizi meli baada ya kuanza kazi mwezi wa 8 na mpaka sasa hivi tumeweza kuona mwitikio wa abiria ni mzuri, na tunategemea katika hichi kipindi ambacho tunakaribia sikukuu, tunategemea biashara itaendelea kuwa nzuri zaidi.